Mheshimiwa Shigela amesema hayo wakati akizungumza na ZBC katika ofisi zake Tanga baada ya kikao cha kupanga mikakati ya kulinda asili ya karafuu inayozalishwa Zanzibar sambamba na kuzuia magendo ya zao hilo kilichoshirikisha kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Kaskazini na Kusini Pemba pamoja na ya Tanga zilizofanya ziara ya kutembelea mkoa huo ya kudhibiti zao hilo lisichanganywe na karafuu nyingine.
Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vishirikiane kuhakikisha kwamba vinadhibiti magendo yanayosafiri kutoka Pemba kuja Tanga au kutoka Tanga kwenda Pemba. Waende waongee na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na wamwombe Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, Shirika la Biashara la Zanzibar ZSTC liweze kuanzisha kituo cha kununulia karafuu ili karafuu inayozalishwa mkoa wa Tanga iweze kununuliwa katika soko lililo rasmi na iweze kusafirishwa na kupelekwa kwenye soko la dunia kama karafuu inayotoka Tanga.
Naye mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba Mheshimiwa Omar Hamisi Osman na wa Kusini Pemba Mheshimiwa Mwanajuma Majid Abdullah wamesema wamekubaliana na uongozi wa mkoa huo kudhibiti magendo ya zao hilo kwa vitendo na sio kwa maneno.
Kwa hivyo tumekuja kushirikiana, kufanya ushirikiano na wenzetu wa Tanga. Tumeona wanalo zao la karafuu na tumepata tetesi ipo karafuu ya Tanga inakuja Zanzibar, ambayo tukiangalia kwa brandi yake karafuu ya Tanga na Zanzibar haiko sawa, inaweza kutuharibia soko.
Karafuu ilindwe na kila mmoja, maana hili ni zao la taifa. Kusiwe na sababu upande mmoja sheria inawalinda upande mwingine haiwalindi. Hapana. Tunashukuru baada ya kueleza utaratibu, mkuu wa mkoa wa Tanga akatukubalia kwamba hiyo sheria itafanya kazi na yeye atatusaidia kwa nguvu zote, na au atatekeleza wajibu wake huo, kuona kwamba wale ambao wanapitia Tanga kufanya magendo basi kwa sasa wamefika pahala pao. Sasa hili tunataka tumshukuru sana, na tunasema tumefurahishwa sana na kauli ya mkuu wa mkoa.
Akielezea historia zao la karafuu ya Zanzibar, afisa kutoka ZSTC amesema serikali imejengwa na wasiwasi juu ya kuibuka uingizwaji wa karafuu zinazozalishwa Tanga na Morogoro katika visiwa hivyo.
Zanzibar karafuu zao ni kali zaidi ukilinganisha na karafuu za Morogoro na Tanga. Kwa hiyo kwa kupitia hivi sasa sisi serikali tukaanza kuingia woga, kwa sababu kule tunatoa ahadi kwamba hii ndio karafuu yetu, asili yake ni hii. Sasa tukizichanganya na hizi nyingine tunaonekana kwamba tunadanganya, na hili ni zao kubwa la taifa katika nchi yetu.
Katika ziara hiyo, wajumbe wa kamati hizo wametembelea bandari ya Tanga kuzungumzia magendo ya karafuu na kuangalia shughuli za miradi ya maendeleo katika eneo hilo. Nikiripoti Rai Ahmada, ZBC.